Mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 8 ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Ford huko Detroit, Michigan nchini Marekani amedaiwa kumuua mwalimu wake kwa kumpiga risasi. Mwalimu huyo wa mazoezi ya viungo Jim Turner mwenye umri wa miaka 56 amefariki dunia jana baada ya mtoto huyo kumuua kwa kutumia bunduki ya baba yake aliyokwenda nayo shule. Kwa mujibu wa taarifa, wakati wa darasa la mazoezi likiendelea, mwalimu huyo alimpeleka mtoto huyo ofisini kwake na dakika 3 baadaye risasi mbili zilisikika na kusababisha mwanafunzi kupiga mayowe na kukimbia ukumbi wa mazoezi. Walinzi wa shule hiyo walifika eneo la tukio na kumkuta mwalimu Turner akiwa amekufa huku mwili wake ukiwa na majeraha ya risasi kwenye paja na kifuani. Polisi walifika muda mfupi baadaye na kumtia mtoto huyo mahabusu katika kituo cha polisi. Mwanafunzi huyo amedai kwamba mwalimu Turner alikuwa akimgusa sehemu zake za siri na kumtisha ikiwa atamwambia mtu yoyote. Kwa hiyo akiwa na hofu ya kukata tamaa, alichukua bastola ya baba yake aliyokuwa akiificha chini ya godoro na kuja nayo shuleni ili kujilinda dhidi ya mwalimu huyo. Picha za usalama kutoka shuleni hapo zilionyesha Turner akimpeleka mtoto huyo ofisini kwake mara kwa mara. Kutokana na tukio hilo, wazazi wa mtoto huyo wanatarajiwa kukabiliwa na mashtaka kuhusiana na kifo cha Turner. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.